Young Africans matamko yamekuwa mengi, wanasema michezo miwili ya ligi imesalia, lakini pia dabi ya Kariakoo ni tarehe 15, tarehe iko pale pale haijabadilishwa. Bodi ya ligi wanasema hakuna taarifa ambayo Yanga pengine wameitoa kwamba mchezo huu wameugomea. Baraka, Yanga inakuwaje?
Hai bwana, safi sana ndugu yangu, mwanangu sana.
Uko vizuri? Mara mwisho ilikuwa Tanga.
Mara mwisho ilikuwa Tanga bwana, tulikichafua Tanga kule. Mungu ni mwema, tupo huku.
Wakasifia ushujaa wako kwenda kutoa kitambaa, lakini mwisho wa siku wanasema mtu hawezi kujua uchawi bila yeye mwenyewe kuwa mchawi.
Wakanipa man of the match. Bwana amenisingizia. Mimi nilisema ni Roho Mtakatifu bwana, sio uchawi.
Wewe ulikiona nini kiwanjani? Ile mechi ya Yanga na JKT.
Niliongozwa na Roho Mtakatifu kwamba hapa kuna kitu ambacho hakipo sawa.
Kitu gani?
Imani za kishirikina. Kwa ndo maana mimi nikaenda pale kumpigia kelele Mzize, Mzize akasikia akaenda akakitoa, kukitoa tunapata kamba. Kwa ni Roho Mtakatifu ndo aliniongoza, sio uchawi bwana.
Sio kitu kingine.
Unajua duniani kuna pawa mbili. Kuna pawa ya Mungu, kuna pawa ya shetani. Mimi ni pawa ya Mungu ndo imenijalia nikaweza kukiona kile.
Ewa. Unaisubiri dabi kwa hamu gani? Kwa sababu wanasema ubingwa bila kumfunga mtani, nyote mnasema ubingwa haunogi. Kwa namna gani dabi unatamani uone na kwenda kuamua ubingwa wenu Yanga Afrika?
Mimi binafsi yangu nishamfunga mtani mechi ya kwanza, mguu wa kwanza nilimpiga goli 1-0. Kwa hiyo mimi kwangu ubingwa unanoga bila hata kucheza mechi ya tarehe 15 kwa sababu tayari nishamfunga mtani. Lakini pia tukienda kwa utaratibu ambao TFF na Bodi ya Ligi wanajaribu kuonesha kwamba ni sahihi wa kuipanga tarehe mpya kabla ya kutojibu mashtaka au zile hoja za Young Africans kwa nini uliahirishwa mchezo, mimi nadhani sio sahihi kwa sababu Yanga wana haki. Yanga ni moja ya vilabu ambavyo vipo chini ya TFF na Bodi ya Ligi. Yanga ni moja ya vilabu kama ilivyo Simba, Yanga, Simba, JKT na Namungo na whatever, kwamba wote wanastahili kupata haki ambayo inatolewa na TFF na Bodi ya Ligi kwa uongozi mzuri na uongozi wenye uweledi, kwa kufuata kanuni na taratibu. Sasa inapotokea wanashindwa kupata haki yao ambayo ina base kwenye kanuni na taratibu, wana haki ya kuto kuwa na maamuzi, na maamuzi ambayo ameyachagua Young Africans ni kutoicheza mechi hiyo mpaka watakapojibiwa nini hasa kilifanya iahirishwe mchezo huo. Sababu issue ni nyepesi, yani issue ilikuwa ni nyepesi. TFF kutoka watoe sababu za msingi zilifanya waahirishe mechi, watu wa mpira wakae wazipime, Young Africans tukae tuzipime, kama zingekuwa na mashiko it's fine, panga tarehe mpya.
Japo walitoa au hamkuridhika nazo?
Kama hawajatoa sababu, hizo sababu walizozitoa wenyewe wanazikana vile vile. Hawajazitoa sababu. Huwezi ukatoa sababu za kiusalama wakati jeshi la polisi halijatoa taarifa yoyote na wala halijatoa muongozo wote wa kwenda kuangalia mechi hiyo. Lakini pia unatoa sababu za rushwa wakati TAKUKURU hawafahamu chochote wala hawaelewi chochote juu ya mchezo huo. Kwa ni vitu ambavyo mimi naona kwangu haviko sawa na Yanga wapo sahihi. Kwa hiyo tukirudi katika mantiki hiyo, Yanga wana kila sababu ya kusema hawachezi. Kwa TFF ilibidi waje chini, washuke, waseme tulikosea, kwa sababu ziliingia hasara nyingi sana kwenye mchezo ule, kuanzia tiketi, watu ambao waliplan kufanya biashara kwenye mchezo ule, uwekezaji wa NBC pamoja na Azam kwa ajili ya matangazo, hata nyinyi wanahabari mlijiandaa vyema kwa ajili ya mchezo ule, watu walilipia tiketi, watu walisafiri kutoka mikoani na nchi mbalimbali kwa ajili, lakini TFF hawakusema chochote, hawakuomba radhi wala kutoa kauli yoyote. Basi sawa, kwa Young Africans ambao ndio wenyeji wa mchezo huo hawakuwa taarifu chochote juu ya maamuzi yao waliyofanya. Sana sana zilienea tu mitandaoni. Ndio maana Yanga tuliona tumekosewa. Kwa hiyo walipaswa waombe radhi kwa mashabiki, walipaswa waombe radhi kwa watu wa mpira, serikali yetu pamoja na Young Africans. Lakini pia kama wamekubali ni makosa wameyafanya, ilibidi wakae pembeni, maana wanaonesha wazi wazi kwamba wameshindwa kuongoza mpira wetu. It's clear, yani issue moja rahisi, lakini kwa sababu ya kunogewa kwa madaraka, kwa sababu ya kunogewa kwa sifa, kwa sababu ya kutamani madaraka zaidi, ndio maana unawaona wanang'ang'ania pale. Ukimwona mtu anang'ang'ania madaraka, ujue ananufaika nayo, na tena kwa kuwaumiza wengine. Mtu ambaye anatenda kazi yake kwa uweledi na kwa usahihi, huwezi kumuona anatamani madaraka. Madaraka sio kitu rahisi, ni kitu kigumu sana. Kulea watu ni kitu kigumu, kulea vilabu ni kitu kigumu. Lakini wale wanapambana leo kesho kuendelea kuwa pale, maana yake wananufaika. Huu utapeli unaofanyika, haya madudu yanayofanyika katika ligi yetu, wao wananufaika nayo. Tunashuhudia NBC inapoteza mvuto, sawa? Mechi za Simba zimekuwa yani ni mechi ambazo yani hata kuangalia huwezi kuangalia. Yani zinakera, hazifurahishi, yani zinatia hasira. Wachezaji ambao wanacheza mechi na Simba, zile timu zinapata tabu sana, zinakuwa kwenye mazingira magumu sana. Kwa sababu kiuhalisia Wanajawa na ghadhabu. Wangeweza hata kuwazuru, wangeweza hata kupigana, wangeweza hata kuahirisha mchezo, kuvunja mchezo, lakini wanajikaza kwa sababu hawawezi kusema, hawana nguvu. Sasa sisi Young Africans, Giant of Africa, Giant of Tanzania, sisi tuna nguvu na tuna mamlaka ya kukemea. Ndio maana tunawaonesha kwamba sisi inabidi tuubadilishe huu mpira, na kupitia mchezo huu wa tarehe 15 ambao umepangwa tarehe mpya, sisi tusioifahamu, sisi tunaonesha ukubwa wetu kwamba hatutokuwa tayari kucheza mchezo huo na hatuchezi, na tunamaanisha. Ujue Young Africans wanamaanisha. Na hii imekuwa ni kaliba ya Young Africans. Tumekuwa ni watu wenye misimamo mikali sana ambayo ina manufaa kwa soka letu na kwa Young Africans kwa ujumla. Sisi umeelewa? Kwa sisi kuna jambo ambalo lina manufaa kwa taifa, kwa Young Africans na kwa watu wa mpira, lazima tusimame kidete. Wenyewe wanaelewa kwamba Yanga wakiamua jambo lao hakuna wa kuwapinga. Hiyo ni wazi kabisa.
Au tamani maamuzi ya manufaa ya mpira wetu, pengine mechi ichezwe, maisha yaendelee.
Sasa hiyo itakuwa inaendelea kudumisha busara katika ligi yetu, na sisi ndo tunaoipiga vita. Kwa sababu ukifanya hivyo maana yake utakuwa umeamua kumfanya Yanga ambaye alikuwa kwenye haki akose haki yake, alafu Simba ambaye alikuwa hayupo kwenye haki apate haki. Kutumia busara kusawazisha mambo. Sasa madhara ya busara yanasolve vitu temporary, permanent yanapandikiza chuki, sawa, na visasi. Yanga unadhani atakubali? Na yeye atasubiri siku inayofuata atakifanya hiki hiki. Kwa hiyo tunakuwa hatutibu. Ndio maana nikasema tunasisitiza tubaki kwenye kanuni na taratibu, kanuni na sheria zetu, lakini busara haziwezi kutuokolea mpira wetu. Sana sana zinatukandamiza mpira. Unaona kabisa, yani mambo yanayotokea sasa hivi kwenye ligi yetu kiukweli yanatia hasira. Mimi naona wanamkosea sana mwekezaji wa NBC Premier League ambaye ni NBC. Ligi inapoteza mvuto. Yeye ameweka pesa kwa ajili ya kuwekeza, kwa ajili ya kupata watu, kufuatiliwa, kupata wanachama, watu kuja kukata kadi za NBC na kupata huduma kwenye NBC, kuvutiwa na NBC. Lakini ligi hii inaichangia watu kuanza kuiona NBC inazingua. Watu wanaona NBC kwamba sio kitu. Kwa sababu gani? Madude yanayofanya katika NBC na TFF na bodi ya ligi wakialea. Lakini pia tunashuhudia katika dabi hii ambayo inafosiwa ichezwe bila kufuata sheria, inaenda kuwagawa Watanzania. Leo Simba na Yanga tunatoka kwenye utani wa jadi tunaelekea kwenye uadui. Tumeshuhudia mechi na Berkane, tumeshuhudia mechi na Singida, tunaona madudu mengi wanayofanya washabiki wa Simba, tumeona washabiki wa Yanga wakipigwa na washabiki wa Simba, wakichaniwa jezi, wakikatazwa kuingia uwanjani. Ni uadui unapandikizwa, na yote ni kwa sababu ya sakata ambalo wamelianzisha TFF wenyewe na bodi ya ligi kuahirisha mchezo bila sababu. Wameipandikiza sasa chuki baina ya Simba na Yanga badala ya nini? Ya utani. Lakini tunaona kitu cha tatu, tunaenda kushuhudia viongozi wakiwa wanapoteza uadilifu wao, sio wanapoteza imani kwa watu wao, kwa mashabiki au watu wanaowaongoza, kuanzia viongozi wa TFF na bodi ya ligi, lakini pia kwa baadhi ya viongozi wa serikali. Tunamshuhudia Mheshimiwa makamu waziri wa Wizara ya Habari, Utamaduni na Michezo, Bwana Mwinjuma anaonesha sasa waziwazi kwamba yeye anaamua kuishikilia Simba kivyovyote. Sio, umeelewa kwamba hili swala la dabi, sakata la tarehe 8 mwezi wa 3 haoni kwamba kuna shida. Yeye anachoona ni tarehe mpya tarehe 18 kwamba mechi ipo pale pale. Tunashuhudia spika wa bunge Bwana Zungu naye akiwa ni miongoni mwa watu ambao wanaendelea kushinikiza kuinyima haki Young Africans. Maana yake nini? Tunaanza kupoteza imani, tunaanza kupoteza matumaini ambayo tupo nayo sisi wa Tanzania juu ya viongozi wetu ambao tumewaamini. Ukatazi kuwa timu fulani, lakini kama kiongozi wa serikali ukiona kitu hiki kina madhara, hakina impact yoyote kwenye jamii, hakuna haja ya kukaa neutral.
Hata Mheshimiwa Mwigulu naye anaunga mkono hatucheze.
Mwigulu Nchemba ni moja ya mdau mmoja anayesapoti sana mpira wetu kwa vitendo, sio kwa maneno ya mitandaoni. Ameshikilia Singida, tunaona inafanya vizuri, simeelewa. Tunaona vitu ambavyo anavifanya katika Singida, lakini katika issue ya Mwigulu na Young Africans huwa anaweka wazi Mwigulu, simeelewa, anaweka wazi, toeni sababu za msingi, sio tu hatuchezi, hapana, toeni sababu za msingi kwa nini mechi iliahirishwa. Ndio anachosimamia Mheshimiwa Mwigulu Nchemba. Lakini hao wengine unaona hawataki TFF kujibu. Hawapo tayari kuwashinikiza TFF wajibu kwa nini waahirisha mechi. Sana sana wanaosupport kupangiwa tarehe mpya. Kwa hiyo unaona kabisa yani huu ni upendeleo, na kile swala ndugu zetu wa sheria wanasema rule of bias, yani kwamba watu wanapoteza imani na vyombo vyao na viongozi wao na mamlaka. Kinatokea kwa Young Africans.
Kwa hiyo kwenye hili mupo tayari hata kushushwa daraja?
Sisi Young Africans sio kushushwa daraja, hata kuhamishwa nchi safi, sisi tuko tayari. Tutaenda zetu Zanzibar, Tutaenda kucheza kule na JKU, Mlandege, Zimamoto, tutaenda kupiga kwanza, wanajua mpira kinoma noma kuliko haya madudu yanayoendelea. Mambo kama haya kwenye ligi yetu ya NBC huwezi kuyakuta kwenye ZBC kule. Huwezi kuyakuta. Ligi kule ya Tanzania visiwani, kule Zanzibar huwezi kukuta wale wamenyooka, wanapenda taratibu, kanuni na sheria. Si umeelewa? Na haya mambo ambayo Simba wameendelea nayo, kubebwa, kuwekwa mgongoni, madhara yake wote tumeyaona.
Lakini wanasema kubebwa ni kwa zamu. Hata Yanga naye mara nyingi sana mmenufaika na makosa ya waamuzi.
Ngoja nikwambie, hatukatai Simba na Yanga wote mara nyingi sana tunanufaika sana na waamuzi. Hiyo ni kweli kabisa, mimi ni mtu wa mpira. Lakini kuna too much, wanasema too much of everything is harmful. Minimum harm, maximum advantages. Sijui unanielewa brother? Yaani kuna vitu vikiwa vinazidi, bwana, lazima sasa uweke doubt hapa kuna nini? Simba ni consistent, consecutively, yani current situation, wanasema recurrent, zinajirudia rudia. Yani mtu mechi 5 mfululizo 6 anatafutiwa matokeo. Bodi ya ligi imekaa kimya, viongozi wa serikali wamekaa kimya.
Hivi anatafutiwa ama makosa yanafanyika?
Anatafutiwa kwa sababu gani? Kuna watu wanapewa penalti zisizokuwa na penalti za halali. Mtu anapewa kadi nyekundu ambaye hakustahili kupewa kadi nyekundu. Dakika zinaongezwa 15, 17, 20. Jamani, tuacheni. Marefa wabovu ambao hawana beji za FIFA ndio wanaochezesha mechi za Simba. Lakini marefa wazuri wenye beji za FIFA hawachezeshi mechi za Simba.
Sikachezesha juzi ya Arajiga. Sawa.
Kwa mara ya kwanza kilichotokea kala 3-1. Maana yake nini? Wakipata mtu anaotafsiri sheria vizuri 17 za mpira ndani ya kiwanja, wanakufa, washazoea kubebwa. Berkane refa na beji yake ya FIFA wakapiga kelele, wamekula 3-1. Sio, umeelewa? Yaani hawa hawana ubabe mbele ya marefa wa FIFA, kwa sababu wale wanaangaliwa na FIFA kuhakikisha wanatafsiri sheria za mpira, zile sheria 17 za mpira uwanjani. Sio, umeelewa? Tunashuhudia, tunamuona one of the best referee Ahmed Arajiga. Kila mtu anatamani kuona mechi yake inachezeshwa na Arajiga, kasoro Simba.
Si hata dabi akipewa yeye si fresh tu.
Yaani nakwambiaje, hiyo mechi light kama TFF na bodi ya ligi wangefuata tulioyataka, hiyo mechi kwanza tungeomba Arajiga aichezeshe. Sio, umeelewa? Kwa sababu refa mwingine akichezesha pale kutanuka.